Watu wa Mungu, siku hii, siku za mwisho, mteule kuwa macho, linda kiroho chako, usiuze nguvu zako kwa ugali, usiuze nguvu zako kwa soda, usiuze neema aliyokupa kwa kitu cha dakika moja, usiuze, usiuze. Bwana asifiwe. Mpaka mahali umefikia hapo, Bwana amekugharimikia. Bwana amegharimika. Bwana ametoa uhai wake, akamwaga damu yake msalabani, akasema imekwisha, akamwaga vipawa kwa maisha yako. Alafu umeuza vipawa kwa sekunde tu kwa shetani. Mtu wa Mungu, kuwa macho nyakati za mwisho hizi, usipokee kila kitu. Mtu mwingine ambaye akaniambia alikuwa na upako, alikuwa akitembea vipofu wanaona, akipita kwenye koda hapo watu wanainuka, mapepo yanalipuka. Mtu mmoja akaleta wigi kanisani. Mama, ulipokuwa unahubiri pale nilisikia moto. Eho, ukapita nikasikia moto. Nimeleta wigi. Kwa hiyo ile wigi ukiliangalia shilingi 400,000, 500,000. Alafu hata wigi laki moja hauna. Shilingi 50, 45. Si utachukua jamani? Si utachukua jamani? Kavaa hilo wigi uone. Usiku unaona manzienzie, maono yanapotea, ndoto zinapotea, unalala kama kuku wa kisasa. Unajaribu kuja kwenye madhabahu ya Bwana, unafikiri upako unao, kumbe umenyolewa nywele kama Samson. Watu wa Mungu, tuwe macho na vita vya kiroho. Nikiumwa njaa nitasema Yesu, napiga magoti mbele zako, sina mchele Bwana, sina unga Bwana.